Ni Habari Kwanza.
Okay, yes, shukrani za dhati kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, ambapo kila siku unakaa pamoja na sisi kupata information lakini pia kujipatia updates mbalimbali kupitia YouTube account yetu ya Habari Kwanza. Kama huja subscribe, nikusihi tu subscribe hivi sasa YouTube account yetu ya Habari Kwanza, bila kusahau kulike, comment na kushare. Yes, tunaamini kwamba swala la siasa na kampeni zake ni swala ambalo limemake headline na linafanya vizuri sana. Yaani kila sehemu utakapoenda basi watakuwa wanaongelea siasa pamoja na sera za wabunge watarajiwa pamoja na rais ambao wanakuwa wanazitoa kipindi wako majukwani. Lakini pia upande wa CCM ni upande ambao unaongoza kwa kutumia wasanii wa Bongo Flava mbalimbali katika utoaji wa sera zao, tukizungumzia anzia rais mwenyewe, lakini pia baadhi ya wabunge. Mfano mbunge mtarajiwa Mwana FA Falsafa naye alimtumia Harmonize katika kujinadi sera zake, lakini baada ya kumaliza kujinadi katika sera zake, Harmonize pia alipata nafasi ya kuperform pamoja na Ommy Dimpoz na wasanii wengine kibao. Yes, lakini pia tukija kwenye utumbuizaji huo huo wa wasanii ambao walikuwa wanatumbuiza kwenye majukwaa ya CCM, wapo pia wasanii ambao walimfurahisha Magufuli zaidi katika utumbuizaji wake. Tukianza na Sholo Mwamba, ni msanii pia ambaye aliweza kumuinua Rais Magufuli na wakacheza naye. Tukija kwenye Chege Chigunda pia ni msanii pia ambaye alikonga nyoyo za Mheshimiwa Magufuli na akaweza kusimama na kucheza naye kwenye jukwaa moja. Harmonize pia ni msanii ambaye alifanikiwa kumnyanyua rais alipokuwa amekaa, kutokana tu na wimbo alioimba, basi rais akafurahi na akaamua kusimama na akacheza pamoja na Harmonize. Yes, sasa kubwa kuliko hivi leo, Diamond Platnumz ni mtu ambaye video zake zilisambaa hapo nyuma akiwa anazuiwa kuingia kwenye jukwaa kuu ambalo alikuwa amekaa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli pamoja na baraza lake lile wakiwa wamekaa kwenye jukwaa hilo. Lakini pia leo baada ya kumaliza show yake kuperform pale katika viwanja vya Mwanza CCM Kirumba, basi Mheshimiwa Magufuli alimuita Diamond Platnumz baada ya kumaliza show yake na akamuita hadi kwenye jukwaa kuu. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Magufuli alikuwa amevaa kofia kichwani, akamvulia ile kofia ambayo alikuwa amevaa na akamvalisha Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa sana ambacho msanii Diamond Platnumz amefanyiwa, ambapo hakuna msanii ambaye ashavalishwa kofia wala kuvuliwa kofia na Mheshimiwa John Pombe Magufuli anzia kampeni hizi zianze. Yes, lakini pia comments zimekuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu matumizi ya wasanii kwenye kampeni za CCM. Wengi wakisema kwamba wanatumia wasanii ili kuwavutia wananchi wa kawaida kuja kuhudhuria kwenye mikutano yao ya CCM. Kwa kweli mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, unahisi ni jambo sahihi sana la CCM wanalolifanya kwa kutumia baadhi ya wasanii wa Bongo Flava na wasanii mbalimbali kwa ajili ya kutumbuiza kwenye majukwaa yao baada ya kunadi sera zao au kabla hata hawajaanza kunadi sera zao? Naitwa Peter Sawe the Gentle MC. Usisahau kudondosha comment zako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare, lakini pia kusubscribe YouTube account yetu ya Habari Kwanza. Hii ni Habari Kwanza 2020, we out.